Tunaweza tukasema kama ni kibahati fulani kilichojitokeza kwa mdogo wetu Ibraah ama Chinga, unaweza kumuita kijana ambaye kwa sasa hivi yuko kwenye wakati mgumu, lakini hatimaye mambo yamekaa sawa, kwa sababu katika ishu ambayo imeonekana kujitokeza chini ya kapeti, licha kwamba hajataka iweze kuwa public, na ni swala ambalo siri ilikuwa kama moja ya kigezo kikubwa hata ambacho chawa Diamond Platnumz ameweza kutusanua, ambaye ni Baba Levo. Bwana, ishu ipo hivi, yani kiuhalisia Diamond hajataka kulipa hela yote kwa ajili ya kijana huyu Ibraah ambaye tayari ilionekana kabisa kwamba ameshapata mfadhili ambaye ni Chief Goodlove kuweza kuzungumza na vyombo vya habari na kutoa taarifa kwa Harmonize kwamba yuko tayari kumsimamia Ibraah ama Chinga Boy kutokea Mtwara na yuko tayari kulipa bilioni 1 ili mradi dogo awe huru na maisha yake na mziki wake. Lakini kwenye upande fulani hivi pia Diamond kiuhalisia ni always amekuwa ni mtu wa huruma, na unaambiwa za chini kwamba tayari ameshamuingizia dogo kiasi fulani cha pesa ili mradi pia na mwenyewe aendelee kama sehemu ya kujipush na asivunjike moyo, kwa sababu ni changamoto za sanaa. Na watu wengi waliweza kuumizwa na tukio ambalo sasa hivi Harmonize anamfanyia Ibraah, kwa sababu tukumbuke awali kipindi ambacho Harmonize anatoka kwenye lebo ya Wasafi, na nikukumbushe pia alipokuwa kwenye airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuplay baadhi ya voice note, na huku akizungumza kwa machungu sana kwamba yeye anatokea maisha magumu, anatokea familia ya kimaskini. Kwa hiyo kitendo cha kuambiwa yeye alipe shilingi milioni 500 ili mradi aondoke kwenye lebo ya Wasafi kwake yeye ilikuwa ni vigumu na aliweza kuumizwa sana. Hayo tukumbuke yalikuwa ni maneno kutoka kwa Harmonize. Kwa wale ambao wanafuatilia vizuri mziki na industry kwa ujumla, nafikiri ni interview ambayo iliweza kutrendi sana, Harmonize akiweza kulalamika na kumwona Diamond ni kama anamuonea. Lakini ebu imagine, ndio utajua binadamu wabaya, na siku zote tunasema kwamba wema hauozi ila ubaya utaoza tu. Kwa hiyo kiuhalisia Diamond alionekana pengine hajafanya wema, lakini kumbe wema wake umeendelea kudumu, bali Harmonize yeye ambao hakuwa mwema na hakuwa mkweli, basi ndo siku hii ya leo imeweza kujithibitisha kwamba yeye ndo amemfanyia ubaya mara mbili yake Ibraah kwa kutaka bilioni 1. Na nafikiri kwa hii issue hatuwezi kushangaa tabia ya Harmonize kuweza kuwa ni mtu ambaye wa kung'ata na kupuliza. Na kukumbusha tena kwenye issue ya kipindi alivyokuwa na date na Kajala alafu akataka kutembea na Paula. Nafikiri kwenye swala hilo alikuwa akimkandamiza sana Rayvanny apelekwe jela kwa sababu anatembea na mwanafunzi Paula, lakini yeye kumbe ndo anamtaka. Kwa hiyo Harmonize mwamba snitch boy.